Ebana Barara, mtu mzima Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ambaye pia ni CEO record label ya Konde Music World, lakini pia ni hitmaker wa ngoma ya Teacher ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 4,700,000 katika mtandao wa YouTube, ukimaliza mwezi mmoja katika mtandao huo, lakini imekaa namba 11 on trending for music this time around kwenye mtandao wa YouTube. Imepata likes 65,000 na dislike 4,200, huku imedondoka kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000 na imedropshiwa zaidi ya comment 9,600. Hasa hitmaker wa ngoma ya Jeshi, I mean ngoma ya Teacher this time around, kuna vitu vingi ambavyo vina happen na as we know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal pale ambapo waga anapewa kipaza sauti na kuweza kukipakaza stejini, waga ni moja kati ya watu ambao hawaachagi nyuma point yoyote. Yani amekuwa akifanya kile kitu ambacho anakuwa anastahili kukifanya muda ambao anakuwa stejini. Sasa kabla tujaweza kwenda mbali, nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza ku happen yetu zaidi, as we know kwamba leo ni Oktoba mosi ambapo mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo anaenda kumegua show ya tano kutoka katika ziara yake ya kimuziki ambayo ilimfanya aondoke nchini toka Septemba 2 ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Sasa anaenda kufanya show ya tano ambayo ataifanya New York, na hii itakuwa ni kwenye tamasha la One Africa Music Fest. As we remember kwamba show ya kwanza aliifanya Ohio, ilikwenda poa. Show ya pili akaifanya Houston tarehe 5 Septemba 2021, ilikwenda poa pia, lakini show ya tatu akaifanya Phoenix, Arizona, ambayo kati ya show ambazo zilikuwa za kukata na shoka. Lakini show ya nne alifanya Las Vegas kwenye Afro Nation, akatuwakilisha wabongo nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba ni tamasha ambalo lilikuwa likiwakusanya watu kutoka Afrika ambao wanaishi nchini Marekani. Lakini pia mapema leo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal yupo New York na sehemu inafahamika kama Brooklyn kwa ajili ya kuweza kukipakaza, na itakuwa ni kwenye tamasha la One Africa Music Fest. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhapenisha this time around in New York. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa na kuna vitu vingi ambavyo vina trend this time around na nitaweza nikusogeze navyo, lakini maoni yako yanakuwa ni muhimu. Usisahau kuniponda au kutusifia kwenye comment section kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya cha kuweza kukusogezea zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata day and night, from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa tukikuletea zile infotainment zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuzipata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Jeshi anaenda kuupalaa wakazi wa New York. Tunafahamu mwendelezo wa show za mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal umekuwa si wa kawaida. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wakipewa nafasi ya kukisanua wamekuwa wakikisanua kweli kweli, na tuliona kitu ambacho alikifanya kwenye Afro Nation ni moja kati ya kitu ambacho mpaka this time around kimeweza kumtengenezea heshima kubwa, kutokana kwamba aliweza kuperform vile vibao vikali ambavyo alivitengeneza akiwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia kipindi ambacho kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019 ambacho alikuwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mboga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Nyange, wengine wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi na vitu kaa hizo. So let us wait and see, tuone kile ambacho kita happen. Tunategemea mtu mzima Jeshi Tembo ataweza kukiapenisha katika majukwaa ya One Africa Music Fest na heshima itaweza kurudi nyumbani. Mwa wakati ya sentensi ambazo amezisema meneja wake wa zamani na mtu mzima Harmonize, namzungumzia Hamis Taletale, wengi wakimfahamu kama Babu Tale, all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, alisema kwamba ni ukosefu wa nidhamu kumuona mtu anamlalamikia Harmonize kutojaza uwanja nchini Marekani, kutokana kwamba yeye alichoenda kukifanya kule ni kuweza kutuwakilisha nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, alafu inapotokea kwamba mtu anambeza na vitu vingine kaa hizo, inakuwa sio nidhamu na huyo mtu anakuwa anastahili adhabu. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini maoni yako nayategemea sana kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati wa wanyama ambao umeweza kutisha kinoma noma. Na kikubwa pia sisi tumekuwa tukifanya kazi hiyo kwa local infotainment zote kale ambazo mfahamu poa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania.
As I told you kwamba Harmonize this time around ana ushawishi mkubwa, lakini pia kuna upinzani mkubwa ambao unaendelea kati ya mtu mzima Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahal pamoja na upinzani mkali ambao unaendelea kati ya mtu mzima Rajabu Abdulkahal Tembo pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kwa mara ya mwisho aliachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Naanzaje. Naanzaje imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers zaidi ya 700,000, I mean 7,700,000 katika mtandao wa YouTube, huku likes zaidi ya 150,000 zikiwa zimedondoka, dislike zaidi ya 7,000 zimedropishwa kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz na ambayo ina zaidi ya subscribers 5,700,000. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wana take over this time around kwenye mtandao wa YouTube. Hasa mimi nategemea kwamba kuna kitu ambacho tutaweza kuniambia kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. As we all remember kwamba this time around mtu mzima Harmonize anastahili kushindanishwa na Diamond au hawezi, kutokana kwamba watu wengi wamekuwa wakitaka kumleta Rayvanny Vanny Boy Toy la Kichina ambayo iko chini ya WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga ili aweze kushindana na mtu mzima Harmonize, kitu ambacho watu wengi wachambuzi wa masuala ya kimuziki wanakuwa wanasema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kutokana kwamba Harmonize ni mmoja kati ambao tayari kashajiondoa chini ya lebo, lakini ana uwezo pia wa kushindana. Lakini mtu mzima Rayvanny Vanny Boy bado analelewa, bado yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo maybe Rayvanny aendelee kushindana na Ibra. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kita happen, lakini muziki this time around unaenda kasi, na Teacher this time around amekuwa ni mtu ambaye ana motisha ya kuweza kufanya kazi. Na Diamond tunakumbuka albamu yake ya mwisho kuiachia aliachia mwaka 2018 ambayo ilifahamika kama The Boy from Tandale, na toka mwaka 2018 hajaweza kuachia album. Lakini Harmonize mwaka wakati ambao alishaahidi kwamba kila mwaka atakuwa akiachia album, ambapo mwaka jana aliachia album ambayo ilifahamika kama The Boy, I mean ilifahamika kama Afro East, mmoja kati ya album ambazo ziliweza kwenda poa na kuweza kufanya maajabu ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia tunafahamu mwaka huu kashatangaza kuachia album nyingine ambayo inafahamika kama High School, moja kati ya album ambazo anakuambia kwamba ni moja kati ya album ambazo ziko poa sana zikiwa zimecontain nyimbo 22, ambapo nyimbo ya 22 amemshikisha mtu mzima Sholo Mwamba. Lakini album ya tatu yuko anaiandaa nchini Marekani yeye pamoja na producer Mnolwe ambaye pia ni sound engineer, lakini ni mixing killer pamoja na mastering killer, ni mtu mzima Mr. Simon Official. Wapo wanaandaa album ya tatu ya mtu mzima Harmonize ambayo itafahamika kama Arizona. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini mimi nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunitropishia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuua kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na wewe itakupa uhakika wa kwamba wewe utakuwa ukipata yale mainfotainment yote makali ambayo tumekuwa tukiunlock hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.